Mgema akisifiwa sana, tembo hulitia maji. Hatimaye pale nchini Tanzania, jeshi la polisi limeamua kuungana na wananchi. Kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, mtazamaji wangu, na kwamba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii. Baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ametumia vyombo vya dola ambavyo ni amri jeshi lile la polisi nchini Tanzania kuchukua uongozi, kuua wananchi ambao walikuwa wanafanya maandamano na kulisifu jeshi hilo kwa kufanya kazi nzuri. Leo hii mambo yamekuwa tofauti. Kwa nini? Unavyofahamu, vijana wa vuguvugu la Gen Z siku zote hawataki mchezo, hawatambui nani mkubwa, hawatambui nani mdogo. Licha ya kwamba serikali kupitia Mama Samia Suluhu Hassan iliwaua wenzao katika maandamano ya duru ya kwanza kwenye ghasia za uchaguzi mwezi wa Oktoba. Leo hii mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Yaani vijana hao hawajakata kauli, hawajakata tamaa, lakini wameamua kupambana hadi tamati. Yaani revolution inavyofanyika katika taifa lolote lile, kuna wenye ambao wataiaga dunia. Hii ni kana kwamba hii ni kama kujitolea muhanga. Sasa kuna kisa kimoja hapa katika kanda moja ya video ambayo imesambazwa sana katika mitandao ya kijamii, imeonyesha jeshi lile la polisi likiwapa escort, yaani linawapa ulinzi waandamanaji, huku waandamanaji wakiendelea kuwaimbia nyimbo za bashasha. Kabla nizungumze mengi zaidi, mseme huo ni mbwembwe, ni porojo, na kuomba sana utazame kanda hii ya video. Mama Suluhu Hassan sasa hatoboi. Well, mtazamaji wangu, katika kanda ambayo umeitazama ni kundi la vijana au waandamanaji wakisindikizwa na maafisa au jeshi lile la polisi nchini Tanzania. Ni kitendo ambacho yani ni kinaya kwa matarajio ya wengi, kwa sababu hapo awali tuliona maafisa wa polisi walikuwa wanatumia mabomu ile ya kutoa machozi, kufyatua risasi na kuwaua raia kiholela holela. Kwa mfano, katika maandamano ya duru ya kwanza ni miili kadhaa iliyokuwa imetapakaa barabarani, mingine mochwari, mingine katika makafani tofauti tofauti, hadi hospitali nyingi zilikuwa zinapokea miili hadi hawakuwa na nafasi ya kuziweka. Sasa baada ya mataifa yale ya Umoja wa Afrika Mashariki na vilevile Bunge la Ulaya kutoa onyo na tahadhari kwamba wale wote waliohusika katika uchafuzi, katika mauaji ya pale katika ghasia za uchaguzi nchini Tanzania wangechukuliwa hatua za kisheria. Leo hii jeshi la polisi limeamua yani kujiepusha kabisa na lawama kutoka kwa wananchi na wameonyesha upendo. Hii ni hali hatari sana kwa Rais Mama Samia Suluhu, kwa sababu Suluhu yeye anawategemea maafisa wa polisi. Kama si nguvu hizi za serikali au matumizi yale ya risasi, mabomu, Mama Samia Suluhu hangekuwa hai, kwa sababu ghadhabu, huzuni, machozi, yani.
Watu wamekerwa sana mioyoni mwao, wametoneshwa vidonda kwa sababu waliwapoteza wapendwa wao, waliwapoteza wazazi, waliwapoteza marafiki na vilevile jamaa. Hii inaonyesha kuwa huenda hata mapinduzi yakatokea au jeshi lile la polisi likachukua usukani, kwa sababu lina mamlaka ya kuamua kuchukua uongozi na basi kumtuma hata Mama Samia Suluhu exile. Mliona kilichotokea kule Uganda miaka ya nyuma. Kuna huyu mwanasiasa alikuwa anaitwa kama Amin Dada. Amin Dada alikuwa kiongozi aliyetumia nguvu kupita kiasi. Alikuwa anatumia maafisa wa polisi kuwaua raia, kuwanyanyasa, ubakaji, vitendo vile vya ukatili ambavyo vinakiuka haki za kibinadamu. Kwa hiyo aliweza kung'atuliwa madarakani na akatumwa exile. Alifariki nchini Saudi Arabia ambapo alikuwa basi anahukumu kifungu cha nje, yani unafukuzwa kutoka taifa hilo na watu wanakusahau kabisa kamwe, hata hakuzikwa kule Uganda. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, umoja huu ambao ama upendo jeshi la polisi limeanza kuonyesha kwa raia. Kumbuka leo ni maandamano, lakini haijakuwa kama kawaida. Hapo awali ungeona maafisa wamerusha marisasi, wamewaua watu, lakini leo hii wanawapa escort, wanahakikisha kwamba wananchi wapo katika hali tulivu, wapo salama, hakuna anayeharibu mali ya umma, miundombinu ya serikali na vitu vinginevyo. Mapinduzi yanavyofanyika katika taifa lolote au revolution, jeshi linaweza kuamua kuchukua yale mamlaka. Baada ya jeshi kuchukua mamlaka yale, kiongozi aliyeko madarakani anaweza hata kushtakiwa na akafungwa jela. Sasa unajua imani yote ya Mama Suluhu ipo kwa jeshi lile la polisi. Na si unajua cha kusikitisha ni kwamba hata wale wanajeshi ama idara ile ya usalama pia wao waliwapoteza wapendwa wao. Wanadhani wao si binadamu, hawakuhisi uchungu. Huwezi niambia asilimia yote ya wale wanajeshi wanampa sapoti Mama Suluhu. Hamna. Ni wenyewe wanahisi uchungu, lakini hawawezi kuonyesha hadharani au kulizungumzia jambo hilo kutokana na kuhakikisha kwamba usalama wao upo dhabiti. Nao leo maandamano haya anaweza kuwapa kongole sana vijana na kundi lile la Gen Z nchini Tanzania kwa kuamua kusimama kidete kupigania taifa lao. Wasipolikomboa hamna ambaye atalikomboa, na kizazi kijacho kitaendelea kuteseka mikononi mwa hao wahuni, viongozi hao wabatili wasiopenda haki wanaoendelea kuhujumu wananchi na vile vile ambao hawataki maendeleo katika taifa lao. Angalia sasa hivi misaada imekatizwa kuelekea nchini Tanzania kutokana na upumbavu wa Mama Samia Suluhu. Yeye mwenyewe amepigwa marufuku, hawezi akaenda nje, kasafiri nje ya taifa. Watalii wamekatazwa, msiende kule, kule hakuna amani. Msiekeze, wawekezaji wamewekewa vikwazo, yani wamepewa onyo, msijaribu kuwekeza nchini Tanzania kwa sababu hamna usalama. Hili ni jambo litakaloathiri biashara, hali ya uchumi nchini Tanzania, na basi wananchi wenye kipato cha chini itakuwa ni vigumu sana wao kujimudu kimaisha, na hali ya umaskini itaendelea kukithiri. Hii ni hali hatari kubwa sana na Watanzania sasa ndio maana wameamua kujitosa barabarani kupigania haki zao na kuhakikisha kwamba Mama Samia Suluhu asipojiuzuru basi afunguliwe mashtaka aelekee kule Hague, kwa sababu Watanzania nao wamechoka naye, wamechoka na uongozi wake mbaya, yaani wamechoshwa na kila kitu chake, na wanajua Suluhu mwenyewe anajua hakushinda kura zile kihalali, maana mbona alifungia nje upinzani akina Tundu Lissu. Basi uhuru huu ambao unafichwa kule nchini Tanzania ndo wananchi wanapigania, lakini mwisho wa siku najua kwamba Watanzania watapata haki yao, watapata haki ya kujieleza na watapata ule uhuru ambao ulikuweko tangu jadi, enzi zile za kina Nyerere ambapo uongozi ulikuwa mufti kabisa. Kwa hiyo mifumo ya uchaguzi ibadilishwe, na vile vile mambo kadhaa ambayo Wanatanzania wanataka yafanyiwe marekebisho. Uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru kwa wanahabari, basi uwe, yani wanahabari wazungumze bayana bila kuogopa. Kule nchini Tanzania ukijaribu kuzungumza kinyume na serikali utapata umetekwa nyara, umeuliwa na hakuna mtu atakaye kutetea. Kwa hiyo mambo kama haya ndo Watanzania wanajaribu kueliminate, wapate haki. Uongozi wa kimabavu kama hautakikani kabisa. Ndizo taarifa za hivi sasa. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Ikiwa wewe ni mwana Tanzania unanitazama ukiwa wapi, iwapo upo Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, hali iko vipi? Maandamano yamechacha, maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, ama leo wana upendo? Unaweza toa maoni yako hapo kwa comment section, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi.